Ebana mtazamaji, karibu sana popote uliko, tuendelee kuangazia habari mbalimbali, tuendelee kuzichakata kwa kina kabisa kupitia Biomedia, mhabarishaji official Rosdy. Karibu sana. Mange amjibu mwanadada Wema, sijawahi kushinda kwa mama yako, nikome. Utaendelea kuposti picha za watoto wa watu na utakufa mgumba. Ni vita ya maneno mtazamaji, tunaendelea kushuhudia mara tu baada ya mwanadada Wema Sepetu kumjibu Mange na kumwambia alikuwa anashinda kwa mama yake. Yote kwa yote ilikuwa ni shida ambazo alikuwa nazo wakati yupo nchini Tanzania kabla tu ya kutimkia nchini Marekani. Bana, siku ya jana Mange amemvunjia ukimya naye mwanadada Wema na ametupa mashambulizi kwa Wema. Hii ni kutokana na picha ambazo zinasambaa kwa sasa hivi mitandaoni zikimwonyesha mwanadada Wema akiwa na mtoto mdogo like kama anawaringishia fulani hivi waliokuwa wakimuita tasa mara mgumba wa taifa. Mtoto huyo anazungumza kubwa sana mtandaoni, wadau wakijiuliza Wema Sepetu kamtoa wapi huyu mtoto? Mbona kama wanataka kufanana fanana au alimzaa akaficha? Maana kulikuwa na taarifa pia kipindi cha nyuma kuwa Wema ana ujauzito, lakini baadaye taarifa hizo zikazima ghafla. So huenda nyuma ya kamera ama nyuma ya pazia Wema alizaa kimya kimya ili kukwepa walimwengu wasizungumze tena yaliyo mengi zaidi. Hizi zimekuwa ni kauli za wadau kufuatia hili la Wema na huyu mtoto ambaye anatrendi naye sana mtandaoni kwa sasa hivi. Lakini mara tu baada ya hayo yote bana Mange akaona hapana bwana, kwa vile Wema alimsema akaona naye atumie mwanya ule ule wa huyu mtoto anaye ringishia mitandaoni kumsema. Kwa mujibu wa Mange, anadai kuwa Wema anapiga picha watoto wa watu ili kujifariji tu, kwa sababu hana mtoto, hajawahi kuzaa, labda zile mimba za nyuma alizokuwa anazitoa. Ukweli ni kwamba wakati nipo Tanzania sikuwahi kukaa kwa kina nyumbani kwa kina Wema wala hata kuomba maji ya kunywa. Mimi ndiye niliyempambania Wema mpaka akapata Miss Tanzania mwaka 2006 kama mtakumbuka, na mimi ndiye niliyepambana nikampambania Wema mpaka akawa na mahusiano na Diamondplatnumz. Kweli Wema hajali, yani anagombana na Diamond kisa yeye, alafu sasa hivi ananiona mimi sifai. So kiukweli nimeamini wanawake kutoka Tanzania ni wanafiki sana, na Wema amekuwa akishabikia CCM ambayo ilimnyima ubunge mpaka akakimbilia Chadema. Leo hii anawaona Wema anamuona anasema kwamba sipo mimi sawa. Bana Mange amedai kuwa Wema hataweza kupata mtoto kamwe mpaka anakufa na atakufa mgumba. Lakini itakumbukwa kuwa Mange kabla ya kuondoka Tanzania, rafiki yake mkubwa alikuwa ni Wema Sepetu, na siri nyingi sana za Wema anazijua, na Wema siri nyingi za Mange Kimambi pia anazifahamu. Unadhani hii vita yao pengine inasababishwa na nini hasa, au hii vita yao itaishia wapi na itaisha lini? Mtazamaji, endelea kuandika maoni yako kufuatia hili ambalo linaendelea. Unadhani kauli ya Mange Kimambi kwa Wema Sepetu kutokupata mtoto itatimia kweli ama nini? Tusubiri wakati wa Mungu. Hapo umeweza kuenjoy, endelea kuchangia kwa kuandika maoni yako. Next video kwa uzuri kabisa tuweze kuangazia. Bye bye.